To my channel. And also press this bell icon.
Ni kuhusiana na Jonathan Sowah kwenye hili ambalo linaendelea, taarifa zinaeleza kamati ya mweka kikangoni na kueleza sababu kwa nini nidhamu inaendelea kuwa kizungumkuti kwa Jonathan Sowah, lakini mnyama Simba ni kama anataka kombe la CRDB msimu hataki masiara kweli kweli. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ratiba ya mnyama imebana, lakini Young Africans kunako yote tutaweka hadharani. Mtaalamu, uko vizuri eh?
Niko vizuri. Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri, mambo safi.
Mambo yanasonga bwana. Jonathan Sowah vipi tena?
Na sasa si ndio vile vile tu, hakuna mabadiliko. Nadhani issue ya Sowah tulishaizungumza sana kipindi fulani kilichopita, nadhani tushaizungumzaga sana kuhusiana na nidhamu yake. Sio mchezaji mwenye nidhamu nzuri, na mimi binafsi nilizungumza wazi kwamba Simba walikosea kufanya kumsajili Jonathan Sowah tangu kipindi kile, pamoja na kwamba tulikuwa tunazungumza kuhusiana na performance yake, lakini sio mchezaji ambaye ana nidhamu nzuri. Kwa hiyo linajulikana. Kwa hiyo kinachoendelea mimi hata hakinishangazi. Ni moja ya vitu ambavyo nilivitarajia kwamba vingeweza kutokea.
Ulivitarajia sababu lakini ambazo kamati nasemekana imemhoji ni kwa nini unacheza rafu ambazo zinakupelekea wewe kupewa kadi nyekundu, lakini pia ni kama ukiwaona viongozi wa Simba nao pia wamekata tamaa, lakini kumbuka anasajiliwa alisema nizamu atatumia hata ya Shomari, viongozi hawa hawa.
Sasa unajua saa zingine ukifanya usajili wa mtu unaweza kujitetea vyovyote vile ili kuonesha watu kwamba unachofanya ni sahihi. Kwa hiyo unaweza kufanya chochote kile ili kuonesha kwamba unachokifanya ni sahihi, lakini kuna vitu vingine ambavyo wakati mwingine vinaonekana moja kwa moja, yani kuna ukweli huko vile vile hauwezi kubadilika, na uongo ndo ambao baadaye sasa unakuja kuthibitishwa na ukweli. Sasa kinachotokea sasa hivi ukweli unathibitika kwenye kile ambacho kilitokea. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Jonathan Sowah. Kama walisema kwamba nidhamu atatumia sijui ya Kapombe au ya Kibo ya nani, kwa nini sasa hivi haitumiki?
Hapo sasa na hawa viongozi ndio waliongea.
Kwa nini sasa hivi haitumiki? Kama sasa hivi kwa nini sasa hivi haitumiki? Maanake ni kwamba ni watu ambao walishindwa walishindwa kuzungumza ukweli kwa wakati ule. Kwa hiyo kwangu hiki ambacho kinatokea ni kitu ambacho nilikitarajia. Kwangu mimi hakinishangazi hata kidogo, kwa sababu issue ya nidhamu ya Sowah tulishaizungumzaga sana tangu akiwa na Medeama. Akiwa na Medeama anacheza na Young Africans, mechi ambayo mimi niliitangaza kupitia TV3, niliitangaza Yanga na Medeama. Alikuwa anaonekana kabisa sio mchezaji mwenye nidhamu nzuri. Ile mechi alipata kadi nyekundu nakumbuka. Kwa hiyo ni mtu ambaye issue ya nidhamu ilikuwepo tangu wakati ameenda Al Nassr, ameenda Libya kule. Moja ya sababu ambazo zisababisha akaondoka Libya ni pamoja na nidhamu yake kuwa mbovu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunajua nidhamu yake kunajulikana tangu hapo. Kwa hiyo Simba tu wenyewe waliamua kujizima data kidogo, wakamchukua wakiamini kwamba atakuja kuwasaidia, lakini hakufanikiwa. Inawezekana pia Simba walimchukua kama sehemu ya kuwakomesha Young Africans au kuwatambia Young Africans.
Huyu Sowah, turudie hapo kwamba
Inawezekana walimchukua ili kuwakomesha Young Africans ama kuwatambia Young Africans kwa sababu nakumbuka kwenye mechi kati ya Yanga, kati ya JKT na Singida. Singida walishinda bao 1-0. Nakumbuka ile mechi ilichezwa Meja Isamuhyo pale. Moja ya interview ambayo Jonathan Sowah alifanya alisema yeye engineer ni kama ni baba yake wa mpira. Yaani ni mtu ambaye anamheshimu sana kwenye mpira. Na watu wote tuliamini, wengi tuliamini kwamba mwishoni mwa msimu ule angeenda kujiunga na Young Africans. Lakini baadaye tulisikia amejiunga na klabu ya Simba. Maanake inawezekana Simba walilazimisha kupush ile deal ikamilike ili kuwakomoa Young Africans. Lakini kumbe Yanga wao walishaanza kusoma alama za nyakati muda mrefu, wakaona huku baya, huku hakufai, wakadiverge hivi, wakaingia wakachukua mtu mwingine yule wakamwacha. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo issue ya Jonathan Sowah ni issue ambayo kwangu sioni kama kuna haja ya watu kuijadili sana, wakati tayari walishaijadili watu, tulishawapa Simba alert zote, lakini hawakuweza kuzingatia.
So hivi sasa ukiangalia Simba uwanjani pengo linaonekana.
Sasa aliweza kuonekana kwa sababu hajacheza. Akacheza mechi tatu tu za ligi, mechi nne pamoja na mechi ya Azam FC ambayo pia alikuja akafungiwa. Mechi nne amefunga mabao matatu na hizo mechi nne hajacheza dakika zote 90. So kwa sababu Simba haijawahi kumtegemea kwa asilimia 100, hatuwezi kusema pengo lake linaonekana. Ila Simba wana pengo la kutokuwa na mshambuliaji bora.
Na Sowah alionekana kuwa bora, ndio maana anaenda Simba.
Lakini sasa tukaona muendelezo wake kwenye kucheza. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba kuna pengo la Sowah kwenye kikosi cha Simba. Ila kwangu ambacho nakiona ni kwamba ndani ya Simba Kuna pengo la mshambuliaji. Wanahitaji kupata mshambuliaji ambaye ni clinical bora mwenye uwezo wa kuisaidia Simba iweze kupata mabao. Sasa inawezekana Sowah angeendelea kuwepo kwenye kikosi na akacheza, lakini asingefunga, inawezekana.
Lakini na hizi mechi zimeonyesha impact yake ni ndogo pia, hata akipata nafasi kufunga imekuwa changamoto sana kwake.
Of course kwenye hizo mechi za mwishoni mwishoni hizi ambazo amecheza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwangu naona ni vya kawaida tu. Simba atafute tu mshambuliaji, lakini sioni kama kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya kwa sasa. Watafute mshambuliaji mwingine, so waachane naye. Mimi sioni kama anaweza kuwasaidia Simba kwa namna yoyote ile. Yaani mpaka sasa hivi Simba amecheza michezo 11 ya ligi. Kimahesabu Simba amebakisha michezo 19 ya ligi. Ni michezo ambayo inahitaji timu iwe kwenye utulivu wa hali ya juu sana ili iweze kushinda. Na wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza vizuri bila kumtegemea Jonathan Sowah. So I believe kwamba as the days goes on, naamini Simba wanaweza kwenda hivyo hivyo wakamaliza msimu na watafunga mabao tu kama kawaida, na mwishoni mwa msimu waingie sokoni wasajili mshambuliaji mwingine ili mambo yaende kwenda vizuri.
Simba ni kama analitaka kombe la CRDB. Simba hataki masiara. Ukimwangalia Simba kukosa mataji mara 4 mfululizo, kuna kombe la CRDB ili hapa ambalo hivi sasa anafanya vizuri. Tumeona amecheza awali na Meja Isamuhyo pale ameshinda, lakini mchezo wao dhidi ya B19 ni kama mnyama Simba anataka kurudisha heshima ya makombe na kulitaji ili kombe la CRDB kwanza kabatini.
Sasa Simba sio Simba anahitaji kombe moja, yani Simba anahitaji makombe yote. Yaani hiyo kombe la CRDB watu wote wapo bado, Simba bado Azam yupo, Yanga yupo, Singida yupo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba baba Simba anawekeza nguvu hapo. No, bado mapema sana. Simba bado anagombania mataji yote. Ambacho anapaswa kukifanya sasa hivi Simba ni kupambana wapate mataji yote ambayo yapo kama kuna uwezekano. Wakishafika wakati wakaona hakuna uwezekano, ndo wanaweza kujigawa sasa wakapambania taji moja. Kwa mfano sasa hivi taji ambalo ni la FA ni mechi za mtoano hizi. Ambacho anatakiwa kuhakikisha kupambana nacho ni kutokutolewa, wahakikishe kwamba hawatolewi kwenye michuano. Wasipotolewa kwenye michuano means wamefanikiwa. Ikifika wakati wakatolewa kwenye michuano, maana yake nguvu inahamia kwenye ligi kuu. Au kama wataenda ligi kuu wakadondosha tena alama afu wakaona ligi kuu mambo yanakuwa magumu, ndo wahamishe nguvu wapi? Kwenye kombe la FA. Sasa leo bado michezo 19. Unahamishaje nguvu kwenye shindano moja? Wekea nguvu kwenye mashindano yote. You never know. Yanga anaweza kaja hapo mbele akafungwa fungwa hapo akasare sare, Simba akashinda shinda hapo akaja akakaa juu. Alama 5 sio nyingi she. Kuna mechi ya dabi ya sasa si Simba ana mechi moja mkononi. Si mpaka Simba afungwe hiyo mechi ndo tunasema 8. Simba akishinda alama inakuwa 5. Zikiwa 5 kuna mechi ya dabi itawakutanisha wenyewe kwa wenyewe. Simba akishinda kuna baki alama 2. Alama 2 inawezekana Yanga akaja kudondosha kwa mtu yoyote au Simba mwenyewe akadondosha tena. Kwa hiyo bado mechi ni nyingi. Cha msingi Simba wawekeze nguvu kwenye mashindano yote. Wacheze kadiri wanavyoweza, waweze kukusanya kupata kile ambacho wanastahili kukipata. Then ikifika mpaka mwezi wa 4, ndo mwezi wa 4 mwishoni ndo waangalie sasa hapa tulipo au zikiwa zimebaki hata mechi 6 7 ndo wapige sana hesabu. Hapa tulipo tunatoboa tutoboe. Kama tutoboe tuhamishe nguvu kwenye FA. Kwa sababu kwenye FA wakicheza sasa hivi hii raundi watakayocheza nadhani kati ya tarehe 6 na 8 hapo itachezwa mechi za FA. Zikichezwa mechi za FA hapo kuja kucheza tena mechi za FA nadhani ni baada ya wiki 4 mbele, almost mwezi mmoja mbele. Ambao ndani ya mwezi mmoja tayari Simba atakuwa amecheza michezo ambayo inafika hata 17 18. Umeelewa? Kwa hiyo tayari watakuwa wana sehemu ya kujipima kwamba nini wanaweza kupata. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba they can do better, hata wasiogope. Wanaweza kushinda mataji yote vizuri bila shida yoyote ile. Cha msingi ni kupambana.
Hapa CRDB unaona mnyama akisumbuliwa. Hizi hatua pengine labda tu robo huko ndo tunaona mnyama anaweza.
Yaani kwenye mpira Tanzania timu pekee itamsumbua Simba ni Yanga. Kwa hiyo ikitokea raundi inayofuata nakutana na Yanga, basi hapo tunasema sasa hapa tusubiri kama tuone matokeo yatakuwaje. Lakini dhidi ya wapinzani wengine wote akitolewa Simba ni uzembe wake. Yaani Simba ikitokea ametolewa na timu yoyote ambayo sio Yanga ni uzembe wake. Ila hizo mechi zingine zote ana uwezo wa kucheza vizuri na akapata matokeo mazuri.
Pia ni mechi za ambazo wachezaji wapate nafasi, wanapata nafasi. Tushuhudie.
Sasa hiyo kupata nafasi, yani ngoja nikwambie, kufanya rotation ya kikosi ni maamuzi ya timu na benchi la ufundi. Ila sio lazima.
Ila kwa uwezo na ukubwa wa mechi.
Yani sio lazima, yani rotation yoyote kwenye timu ni maamuzi ya benchi la ufundi na malengo ya timu. Ila sio lazima kwamba kwenye mechi za FA ubadilishe kikosi, sio lazima. Kwa hiyo ile ni mipango tu ya kwenu ambayo mmeipanga. Kwamba hii mechi tufanye rotation ya wachezaji watano, mnafanya rotation. Hata kwenye mechi ya ligi pia mnaweza kufanya rotation pia the same. Kwa kufanya rotation wala haihusiani na shindano.
Ila inahusiana na mechi mnaenda kucheza. Kwa kama Simba sasa mechi yoyote ndio nasema inahusiana na mechi ambayo mnaenda kucheza. Yaani zipo mechi kubwa ambazo sio nzuri kiufundi, halafu zipo mechi za kawaida ambazo ni mechi bora kiufundi. Sawa eh? Kwa mfano, leo ukicheza na Tanzania Prison lazima uwe bora kiufundi na mbinu. Ila ukicheza na Yanga haushindani na mbinu, unashindana na ubora wa wachezaji. Umeelewa sijui? Manake mechi dhidi ya Simba na Fountain labda una timu yoyote ile. Ile timu inacheza nyuma, kwa lazima uwe na ufundi mwingi wa namna ya kumfungua yule mpinzani. Uwe na mbinu nyingi za namna ya kumtoa mchezoni mpinzani. Ikiwa huwezi kumtoa mpinzani kwenye njia kimbinu na kiufundi, huwezi kupata matokeo. Lakini ukicheza dhidi ya Yanga unajua kwa sababu hapa kuna Pacome, kuna Mudathiri. Hapa nikimzuia Pacome nini kinachoenda kutokea? Nikimzuia Mudathiri nini kinaenda kutokea? Kwa sababu Yanga haiwezi kukaa nyuma ya mpira. Mara zote kwenye mpira timu ngumu zaidi ni ile ambayo inajilinda sana muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba chochote kinaweza kwenda kutokea hapo mbele. Kama Simba watafanya rotation ni wao. Wasipofanya rotation wakaingia kucheza ni wao. Lakini lazima Simba ipambane ipate walau mataji yote mawili msimu huu. Na kama itakosa mataji yote mawili basi ipate walau taji moja msimu huu.
Shukrani.
Asante sana.